Wakati mambo mengi yanazidi kuzungumzwa kuhusiana na tetesi za kuwepo kwa uhusiano wa kimapenzi baina ya Diamond Platnumz na msanii mwenzake ambaye anajulikana kama Zuchu, leo Bi Khadija Kopa ambaye ni mamake mzazi wa Zuchu ameweka posti fulani kwenye ukurasa wake wa Instagram, post ambayo imefanya watu wakaiangalia kwa jicho la tatu, na ni kitu ambacho mimi binafsi pia kimenivutia, nikaona sio vibaya kama nikiamua kusogezea hizi habari. Nataka nikupe caption ya kitu ambacho alikuwa amekiandika Khadija Kopa kupitia Instagram ya kwake, na hii ni post ambayo ameiweka masaa machache yaliyopita. Amemweka Zuchu kwenye hiyo post na kusindikiza na caption ambayo ilisomeka kama hivi: Zuhura mwanangu, nimekulea kwenye maadili na najua wewe ni binti mwenye maamuzi sahihi, na mimi kama mama yako niseme tu sina budi kukusapoti. Tarehe 14 inaenda kuwa ni siku yako kubwa, hakuna mwanamke asiye na ndoto hii. Mwenyezi Mungu akusimamie, najua hutoniangusha. Siku hii isiwe tu siku yako kubwa duniani, basi pia ikawe ndio mwanzo wa maisha mapya yenye furaha. Mwenyezi Mungu akulinde kiziwanda changu. Amin. Ni kama dua fulani kutoka kwa mama kwenda kwa mwanaye, na kikubwa ambacho kimevutia sana kwenye hii post ni tarehe ambayo imewekwa pale, tarehe 14. Nadhani kabisa kwamba mwenyewe unaelewa kwamba tarehe 14 ni siku ya wapendanao, au sio? Na kama ni mfuatiliaji wa matukio, unadhani kwamba utakumbuka vizuri tarehe 14 ya Februari hiyo nini ambacho kilifanyika baina ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna kipindi hiko. Ehe, sasa unaweza ukaungaunga matukio kidogo, lakini mimi mwenyewe nipo njia panda kama ulivyokuwa wewe, sababu tarehe hii imetangazwa tu, na kulingana alichokisema mamake Zuchu ni kwamba itakuwa ni siku muhimu sana kwenye maisha ya Zuchu. Sasa wengi kidogo tunabaki kupigia mstari tukijiuliza hii tarehe 14 itakuwa ni siku kubwa kwa Zuchu, kwa maana kwamba kutakuwa na tukio gani ambalo kulingana ni kwamba anaenda kuanza maisha mapya. Lakini wewe kama ni shabiki wa muziki na shabiki wa entertainment info kama hizi hapa, unaweza pia kwa drop kwenye comment section ukaniambia wewe unahisi kabisa kwamba nini ambacho kinatarajiwa hiyo siku tarehe 14 mwezi wa Februari mwaka huu 2022 kama alivyotangaza mamake Zuchu. Lakini ile sasa kwenye comment section pia Zuchu amekuja pia amereply kwa maana kwamba ameandika amin amin, asante mamangu, na kuweka emoji fulani hivi za kushukuru kwa maana kwamba ameikubali dua ambayo mamake amemwombea. Babu Tale pia ameshuka kwenye comment section na kusema kwamba mama katoa neno na neno likawe neno hiyo tarehe 14. Mwanamuziki Lady Jaydee pia amesema all the best Zuchu na kuweka emoji za mapenzi fulani hivi. On the other side pia Uncle Shamte pia amedrop kwenye comment section design kama ameweka mikono, yani kwa maana kuwa anasindikiza zile dua ambazo mamake Zuchu anamwombea. What do you think about this, ladies and gentlemen? Unaweza ukadrop kwenye comment section ukaniambia wewe mawazo yako yanakupeleka wapi. Sitaki niongee sana. Hii ni Rama K Online.